Na wakati Ulaya ikikabiliwa na mabadiliko ya kisiasa na wasiwasi mkubwa wa usalama, Ujerumani na Austria zinapitia mchakato wa kuunda serikali mpya za muungano. Nchini Ujerumani, viongozi wa kihafidhina na mahasimu wao wa mrengo wa wastani wa kushoto wanaendeleza juhudi za mazungumzo, huku Austria ikijiandaa kwa serikali mpya ya vyama vitatu. Babu Abdallah anayo taarifa zaidi.
Muungano wa kihafidhina wa Ujerumani ukiongozwa na Friedrich Merz na chama cha Social Democrats SPD cha mrengo wa wastani wa kushoto wanatarajia kuendelea na mazungumzo ya awali leo Jumatatu kuhusu uwezekano wa kuunda serikali ya muungano. Mazungumzo hayo yalianza Ijumaa iliyopita, lakini yakapata msukumo zaidi baada ya mvutano wa hadharani kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House, ambapo Trump alimtuhumu Zelensky kuwa hayuko tayari kwa amani na kutokuwa na shukrani kwa msaada wa Marekani. Tukio hili limeongeza wasiwasi barani Ulaya kuhusu kutegemewa kwa Marekani kama mshiriki wa usalama. Baada ya uchaguzi wa wiki iliyopita, muungano wa kihafidhina wa Merz unaojumuisha vyama vya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU unatafuta kumwondoa kansela wa muda Olaf Scholz. SPD ilishika nafasi ya tatu katika uchaguzi nyuma ya chama cha mrengo mkali wa kulia cha Alternative for Germany AfD ambacho kimeendelea kuzuiwa kuingia madarakani kutokana na sera miaka mingi ya kutoshirikiana na vyama vya itikadi kali maarufu kama firewall inayotekelezwa na vyama vingine vinavyokataa kushirikiana nacho. Wakati huo huo, serikali mpya ya Austria inatarajiwa kuapishwa leo Jumatatu. Rais Alexander Van der Bellen atawaapisha kwa mawaziri wa baraza jipya linalojumuisha muungano wa vyama vitatu Austrian People's Party OVP, Social Democratic Party SPO na chama cha kiliberali cha NEOS. Christian Stocker, kiongozi wa OVP, atakuwa kansela huku kiongozi wa SPO Andreas Babler akihudumu kama makamu kansela. Kiongozi wa NEOS atachukua nafasi ya waziri wa mambo ya nje. Kuapishwa kwao kunahitimisha juhudi za miezi 5 za kutafuta serikali mpya. Licha ya chama cha mrengo mkali wa kulia cha Freedom Party FPO kushinda uchaguzi wa bunge msimu wa vuli mwaka 2024, kimebaki katika upinzani kutokana na makubaliano ya muungano kati ya OVP, SPO na NEOS. Muungano huu mpya umeahidi kushughulikia changamoto za kiuchumi, kupunguza nakisi ya bajeti ya Austria na kutekeleza serikali zaidi za uhamiaji.